Nabii Ibrahim alayhi salam ndiye aliyenyanyua ile nyumba ya Allah, kanyanyua kuta, foundation kaikuta. Ibrahima aliikuta ile nyumba, yeye kaja kunyanyua kuta. Wa idh yarfa Ibrahima alqawaida, kumbukeni Ibrahima aliponyanyua kuta. Ile nyumba ipo kabla ya binadamu kushuka ulimwenguni, ile nyumba ya Allah ilikuwa tayari ishakuwepo, kama anavyosema mwenyewe Allah, inna awwala baitin wudhi'a linnasi, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba ambayo iko pale Maka iliyobarikiwa. Ile nyumba ndio ya mwanzo duniani, kabla binadamu hajaletwa, ile nyumba tayari ilikuwepo. Alijenga nani? Nafikiri ishaye kuzungumza hapa, labda tuzungumze tena tu. Inasemekana kwa maana ya ruya, inasemekana kwamba ile nyumba waliijenga malaika baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, kisa tushakipita nyuma, nataka kupeleka katika ardhi khalifa, msimamizi wa mambo yangu. Malaika wakasema alichokisema, halafu Allah akawapa mtihani alipomuumba Adam, halafu akawaambia malaika, nambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli mnajua. Malaika hawakujua. Allah akamwambia Adam, waambie. Napita kwa ufupi kwa sababu tushapita haya. Ambie bi asmai, waambie kwa majina yao vitu hivi. Adam akawasomesha malaika. Alipokwisha kuwasomesha malaika wale walipewa adabu mbili. Walipewa adabu hizo mbili. Adabu ya kwanza wamwamkie, ndio ile idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tukasema kuambia malaika msujudieni Adamu. Ile ilikuwa sio sijida hii ya sala, ni sijida kwa maana ya mamamkizi. Adabu ya kwanza wakapewa hiyo, wamwamkie Adam, na wote walifanya hiyo kazi isipokuwa Ibilisi. Lakini adabu ya pili waliopewa, wakaambiwa waje duniani waijenge nyumba ambayo Adam atakuja kufanya ibada kabla Adam hajaletwa bado. Kwa malaika wakaja wakajenga ile nyumba, na ilijengwa kwa yakuti, ilijengwa kwa madini ya yakuti inasemekana. Basi msikiti ule ukawa upo. Adamu alipoambiwa ebitu, kushuka katika ardhi, ule msikiti tayari kaukuta. Tupo pamoja eh? Msikiti ule ukawepo, akafanyia ibada Nabii Adam na wengine waliokuja kina Idrisa, mpaka zikafikia zama za Nabii Nuhu alayhi salam. Zama za Nabii Nuhu walipokuja kufanya shirki watu wa Nuhu, Allah akataka kuangamiza watu wale na akataka kuleta gharka, na gharka ilikuwa ni dunia nzima. Ile gharka tofauti na maangamizo ya manabii wengine watu wao. Watu wengine walioangamizwa, ukitoa watu wa Nuhu, ilikuwa wanaangamizwa watu pahala fulani, kuna sehemu nyingine maangamizo hayapo. Anaambiwa mtume, ondoka hapo, nenda pahala fulani na waumini wako, anaondoka pale, hawa wanachezea kipigo. Lakini Nabii Nuhu alayhi salam hapakuwa na pahala pa kukimbilia, kwa sababu Allah dunia nzima alitaka kuipa mafuriko. Na ndiyo maana akamwambia chonga jahazi, akamwambia pakia humo kila kitu mbea mbili, jike na dume, kwa sababu vitakavyokuwa huku chini vyote Allah anaangamiza, vile vitakavyokuwemo kwenye jahazi ndio vitakuja kuanzisha maisha mapya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuleta mafuriko hayo, hakutaka nyumba yake aipige mafuriko. Nyumba ile Allah aliinyanyua mbinguni, akaing'oa kwenye foundation, kwenye msingi pale, kaipandisha juu. Kwa hiyo msikiti huo uko juu, unaitwa Baitul Maamur. Sasa tufahamiana eh? Pale pakabakia nini? Msingi au foundation tu bovu bovu limebakia pale, ndio Allah akaleta mafuriko yake. Kwa hiyo siku zote hizo ikapita Nuhu, pale pana foundation tupu tu, mpaka alipokuja Nabii Ibrahim akaenda kuhamia pale na mkewe. Kisa ni kirefu, ambapo alikuwa na mkewe mama yake Ismail huyu, alipomchukua wakenda wakaishi pale, akenda akaishi naye pale. Kipindi kile ni jangwa, hakuna nyumba, hakuna mti. Akenda akaweka kwenye lile foundation, Mpaka na Ibrahima akaomba dua akamwambia, Rabbi, Mola wangu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghaira dhi zar'i inda baitika almuharram. Ya Rabbi, nimewaeka wanangu katika jangwa ambalo halina hata mmea. Inda baitika almuharram, pale palipokuwa na jumba lako tukufu ya Rabbi. Haipo tena eh? Hii wanasema majazi mursali bi'tibari ma kana, ni majazi mursal kwa kuzingatia kitu kilivyokuwa pale. Inda baitika almuharram, nimeweka pale palipokuwa na nyumba yako tukufu, ndio nilipowaweka. Faj'al afidata nnasi tahwi ilayhim, zifanye nyoyo za watu zielekee ziende pale zikahamie, ili wapate wenzio. Maanake aliwaacha alafu yakaondoka. Kulikuwa kuna foundation tu msingi eh? Sasa Ibrahim baada ya Ismaila kukua mkubwa akakua, sasa hapa ndiyo sasa wakaja wakanyanyua ile foundation ambayo waliikuta pale. Ndio maana akasema idh yarfa Ibrahim alqawaida. Kwa hiyo msikiti ule uliopo ulinyanyuliwa kuta zake na Nabii Ibrahima pamoja na mwanawe Ismail, na mke wake mwingine alikuwa akamuweka Palestini, kule nako alipata mtoto akiitwa Ishaq. Ishaqa na yeye akajenga Baitul Maqdis kule. Baitul Maqdis kule nayo akaja akaijenga nani? Nabii Ishaq alayhi salam. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wakajenga nyumba hii Nabii Ibrahima na mwanawe Ismail, lakini wakajenga huku wakimuomba Allah awakubalie tendo lao lile. Wamejenga kwa ajili ya kupata radhi zake. Kwa hiyo akaomba, tukubalie ya Rabbi, takabbal minna, tukubalie sisi. Naam. Rabbana, wakaendelea kuomba wakasema, Mola wetu, waj'alna, tujalie sisi, muslimaini laka, tuwe wanyenyekevu wawili kwako, wa min dhurriyatina, na miongoni mwa kizazi chetu kifanye kiwe ummatan muslimatan laka, ni umati wenye kukunyenyekea wewe. Wa arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu tuabudu vipi. Weshajenga msikiti sasa twakuabuduje? Hatujui. Arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu tuabudu vipi. Kwa sababu ibada mtu hawezi kujua pia abudu jamani eh? Ibada lazima mtu afahamishwe na Allah mwenyewe. Ndio maana tunaambiwa kila siku.